Huu ni uwanja wa shule ya sekondari Amka, uwanja ambao shule inautumia kwa shughuli za michezo ikiwemo mazoezi na mechi zinazohusu timu ya mpira wa miguu ya wavulana na wasichana. Timu ya wasichana imekuwa ikifanya vizuri katika michezo yake na kuifanya shule kupata sifa kemkem. Hata hivyo, jambo la kushangaza, matumizi ya uwanja huu yamebadilishwa na uwanja umeuzwa kwa mfanya biashara maarufu Bwana Longa Upate ambaye anataka kujenga supermarket na jengo kwa ajili ya ofisi. Shule kama shule inajaribu kupambana kuzuia ujenzi huu. Kituo chako cha Channel One kiko hapa kwa ajili ya kufuatilia ili kujua nini kinaendelea na nini kitafuata, na kiko tayari kukujuza nini mwisho wa sakata hili, na uwanja wenyewe ndio huu.
Huu ni upuuzi, ndugu mtangazaji. Unadhani tukifanya hivi Twiga Star na Taifa Star baadaye tutaipata wapi? Hiyo isiyo tunataka uwanja uwe kwa ajili ya vijana wetu.
Wananchi wengi wa eneo hili wamekuwa na mitizamo tofauti na wengi wao wamesikitishwa sana na jambo hili.
Mimi napenda kusema kuwa ni wajibu wetu kwa wanajamii na wazazi kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu iliyo bora na ambayo inaambatana na maeneo ya michezo.
Shule kama shule inajaribu kupambana kuzuia ujenzi huu.
Kumbe ndo maana nilimwona Anko Jumbe shuleni jana.
Kituo chako cha Channel One kiko hapa kwa ajili ya kufuatilia ili kujua nini kinaendelea na nini kitafuata, na kiko tayari kukujuza nini mwisho wa sakata hili na uwanja wenyewe, na kiko tayari kukujuza nini mwisho wa sakata hili.
Bora tu hicho kiwanja kinavyouzwa ili watoto wetu wasome na wawe makini na elimu. Nimefurahi. Sofia, hautocheza tena mpira wa miguu, siupendi.
Niko na mkazi wa eneo hili, karibu.
Inauma sana ndugu mtangazaji. Wanafunzi wana haki ya kucheza katika eneo hili na wanafanya vizuri sana katika mpira wa miguu na michezo mingine.
Nikiripoti kutoka uwanja wa shule ya sekondari ya Amka, mimi ni mwanahabari wako Oscar Jumbe wa Channel One Studio.
Muda wa chakula sasa.
Uncle Jumbe sijui kwa nini hajanioji kama alivyoniahidi.
Na hiyo sura yako mbaya, nani angependa kuiona kusikia stori zako?
Pamoja na sura yangu mbaya, bado mimi ni mchezaji mzuri wa timu yetu ya mpira wa wasichana miguu.
Kwa hiyo mbona mimi ni captain timu ya mpira miguu ya wavulana ya shule? Eti wenzangu nitakuwa maarufu kwa kujua kwenye TV. Oh, ngoma.
Nyamazeni. Kwa nini hamshirikiani katika kazi zenu wakati nyinyi ni wachezaji wazuri wa mpira wa miguu? Hata hivyo, hizo timu zenu hazina uhakika wa kuendelea kuwepo. Kwa nini nyinyi hampendani? Hmm? Baraka, twende ukanisaidia kuandaa chakula.
Mama, hizo kazi za wanawake.
Unasemaje? Hakuna kazi ya mwanamke wala mwanamume. Njoo huku. Usipokuja kunisaidia, huli chakula.
Habari ya asubuhi mkuu.
Sorry, na wewe?
Mimi mzima. Mkuu, naamini jana usiku uliangalia habari kwenye TV. Umeona mwalimu wetu alichokifanya kwa mara nyingine tena?
Nimeiona ile taarifa habari. Sasa mwalimu Mwito anahusikaje na ile habari?
Mkuu, kwa habari ile aliyotoa Jumbe, Wito ndiye alimwambia kuhusu swala hili.
Hivi wewe unaongea nini? Jumbe ana watoto wanasoma hapa shuleni kwetu. Kwa hiyo anaweza kahusika na ile habari kwa njia moja au nyingine. Sio jambo la ajabu.
Hapana mkuu, naamini Wito ndiye aliyemuita Jumbe hapa.
Mwalimu Kalalu, sikiliza. Mimi sina muda wa kusikiliza hayo majungu yenu, maneno ya majungu kwenye ofisi ya walimu. Hebu mwacheni huyu mwalimu wa watu. Mbona hivyo? Hivi huna kipindi cha kuandaa wewe?
Nacho mkuu.
Nenda. Nenda.
Baraka, yule nani?
Simjui, labda ni mgeni wa baba.
Nenda kamwangalia nani.
Habari yako kijana?
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu ndani.
Okay, asante.
Shikamoo.
Marahaba jambo. Baba nimemkuta.
Hayupo, ametoka.
Ameelekea wapi?
Kwa kweli hajatuaga. Alitoka tu akasema anakwenda kwenye pilika pilika zake.
Au wewe unafahamu baba alipo?
Hapana mzee, sijui.
Na mama je?
Baraka, ngoja nikamwite mama yako.
Karibu sana baba.
Asante sana. Nimeshakaribia. Vijana wamenipokea vizuri sana, nashukuru. Nilikuwa na shida na huyu bwana. Sijui ameelekea wapi.
Amekwenda ofisini kwa ajili ya kurekodi picha za habari ambazo anazifanyia kazi kwa sasa.
Samahani kwa kukuvamia mheshimiwa. Mimi naitwa Bwana Longa Upate. Ni mfanyabiashara maarufu sana hapa mjini. Nimekuja kwa ajili ya maongezi ya mimi na wewe.
Mimi nakufahamu sana. Karibu kiti.
Nilikuwa na maongezi kidogo ya faragha. Ningeomba tutoke kidogo ili tuweze kuongea.
Okay, sawa.
Asante. Bwana Jumbe, mimi ofa yangu ni kubwa kuliko. Nafikiri hata maisha ya hichi kipikipiki chako yamefikia ukingoni. Unajua Bwana Jumbe, kwa mshahara wa mwandishi wa habari kama wewe, mwenye familia ya mke na watoto wawili, mshahara wake hautoshi. Acha kuandika ripoti kuhusu kiwanja cha shule bwana. Mimi nitakupa ofa nzuri tu. Naweza nikakununulia gari, bajaji na kitu chochote unachohitaji. Wewe sio kutembelea kipikipiki kama hiki. Ha?
Nimekusikia Bwana Upate, lakini nipe muda nifikirie kwanza, alafu nitakuja kukujibu.
Nafurahi kusikia hivyo. Unajua ile ripoti yako imetuharibia sana biashara yetu. Hata washirika wenzangu katika biashara wamekasirika sana sana. Sijui kama unafahamu.
Nafahamu. Nafahamu. Lakini nitakuja ofisini kwako Bwana Upate.
Usiniite Bwana Upate, niite Longa. Unakufahamu ofisini kwangu wewe?
Yeah, napafahamu.
Nategemea kukuona wiki hii.
Sawa.
Karibu. Ndio.
Sasa hivi.
Safi.
Ndio.
Nilitegemea tungekutana ofisini kwangu.
Hapana, nimeona tukutane tu hapa.
Na ni nani kakwambia kwamba niko hapa?
Ah, hiyo ni moja ya sehemu ya kazi yangu.
Sawa. Utakunywa chochote?
Hapana, asante.
Mhudumu.
Asante, wala sikai.
Waitress. Something to drink.
Hapana, asante.
Leo ndio ilikuwa siku ya mimi kwenda kukuchukulia wewe pikipiki yako mpya, eh? Na sasa sijajua unapendelea rangi gani, maana imekuwa vizuri kwa sababu hata washirika wenzangu kwa kweli watafurahi haya masuala tukiweka vizuri. Sisi tunataka kuweka kitu kikubwa sana pale, kitu kizuri sana kwenye ule uwanja.
Baada ya hapo kitakachofuata ni kuvunja shule na kujenga nyumba za kupanga.
Mheshimiwa, mimi nilidhani kwa hili labda tungekuwa pamoja tukaweka mambo sawa.
No, hapana. Fikra zako sio sahihi. Siwezi kuuza utu wangu mimi kwa sababu ya pikipiki.
Hapana, sio kuuza utu wako. Unajua sisi tuko tayari, mimi na washirika wenzangu, kukuongeza ofa iliyo nzuri kidogo, kutoka mfukoni mwangu na pia kwa washirika wangu, tukakiongezea kile kidogo, mambo yatakwenda sawa.
Hapana, si waandishi wote hununuliwa. Na si hivyo tu, sikubali ofa yako, na huwezi kuamini. Nitahakikisha nafuatilia swala hili mpaka mwisho wake na kuhakikisha kuwa unashindwa.
Sikiliza mheshimiwa, sikuwa na maana hiyo.
Yes.
Hebu kaa fikiria, fikiria mara mbili ofa hii. Nenda nyumbani kaongee na mkeo. Una mke mzuri, una familia nzuri, kule kwako unakokaa mtaa wa Mpichi. Fikiria.
Kwa hiyo unaamua kunidhalilisha, sivyo? Ha?
Sikudhalilishi. Sikia, unajua sio wewe pekee ambaye unaifuatilia maisha ya watu wanaoingia na kutoka kwa wakati. Sijui umenielewa. Fikiria vizuri.
Nimefurahi kwamba mmeanza kuelewa jinsi ninavyofundisha. Wote napenda mshiriki. Mchango wa kila mmoja wenu ni wa muhimu sana kwetu. Msiogope kunyoosha mkono. Sawa sawa? Mnakumbuka niliwauliza wewe ni nani? Nimegundua wengi wenu hamkuandika kuwa nyie ni raia wa Tanzania. Sikuona neno raia. Lakini nyie ni raia, sio?
Ni sawa mwalimu, lakini sisi bado ni vijana sana. Kwa mfano mimi na miaka 16 na sijawahi hata kupiga kura. Kwa hiyo sijihisi kama mimi ni raia.
Kwa hiyo hii ardhi sio yenu na hamna maamuzi juu yake.
Lakini njia pekee ya kuwa na sauti katika demokrasia ni kwa kupiga kura, na mimi siwezi kupiga kura.
Ni sawa, lakini nataka kuniambia kwamba hamwezi kuchangia mawazo yoyote kuhusu nchi yenu. Sofia, una wazo jingine?
Ninalo mwalimu. Nionavyo mimi ni kwamba hata kama sipigi kura, lakini kwa vile nimezaliwa hapa, mimi tayari ni raia na hii ni nchi yangu, kwa sababu pia mababu zangu walizaliwa hapa.
Kwa hiyo wewe ni raia kwa sababu ni mzawa, yaani umezaliwa hapa. Wahamiaji je? Wanaweza kuwa na haki alizokuwa nazo mzawa?
Samahani, sidhani kama wahamiaji wanastahili kuwa na haki sawa na mzawa.
Kwa nini? Na kama anaipenda hii nchi kuliko mzawa?
Hiyo itakuwa imekula kwake, kwa sababu muda wowote ule anaweza kurudi katika nchi aliyotoka.
Baraka, sio wote wanaweza kufanya hivyo.
Notes za leo hizi hapa, sawa eh?
Sawa. Na nitaziandika ubaoni kwa niaba yako. Lakini mwalimu, kuna ambao hatujafahamu na tunahitaji ufafanuzi zaidi.
Notes zangu mimi ni nzuri sana.
Sawa.
Na wanafunzi wangu wote waliopita walizitumia hizi na wakafaulu vizuri tu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Naomba hakikisha kabisa watu wanaandika hizi. Sawa?
Kwa hiyo ina maana leo hautaingia darasani?
Naingia siingii haikuhusu. Hebu toka hapa. Na hakikisha unaandika hizo notes.
Sawa.
Sawa? Na kama kuna mtu hajaelewa mwambie aje katika darasa langu la tuition. Ni shilingi 10,000 tu.
Sawa.
Mwalimu, mtihani wa mwaka uko karibu. Sisi kama darasa tuna wasiwasi na mtihani huu. Hatujui tutafanyaje.
Mtafanyaje? Mbona sikuelewi?
Mwalimu, Tunaweza vipi kufanya moko wakati toka umekuja wewe hatujawahi kuandika notes kwenye madaftari yetu? Kila siku sisi majadiliano tu, au unaogopa darasa?
Msiwe na wasiwasi, mtihani wa civics mtafaulu vizuri sana tu. Kipi kizuri? Kuwa unalishwa chakula kila siku au ule kwa mikono yako mwenyewe?
Mimi naona chakula kitamu nikipike mwenyewe.
Safi sana Sofia, umeongea vizuri. Najua hili ni gumu, lakini nataka mfikirie si tu kufaulu mitihani. Nataka msome vitabu, mshiriki kwenye mijadala. Sawa? Jifunze. Soma magazeti, angalia taarifa ya habari, kuwa sehemu yake, kuwa raia. Sasa basi, kazi yenu ya nyumbani ni maneno yasiyopungua 1000 kuhusu raia, haki na wajibu wa raia. Nawatakia mapumziko mema ya mwisho wa wiki. Hatutaonana mpaka Jumatatu.
Du, wito bwana nini? Jamani, mitihani ya moko ndio hiyo inakaribia. Haya, tumewaandaaje hao wanafunzi wetu? Maana tusije kupata aibu kama mwaka jana.
Mi nawaamini sana wanafunzi wangu, najua watafanya vizuri, maana wanasoma sana notisi zao.
Ah, wewe darasa lako litafanya vizuri, ila mimi woga wangu hayo madarasa mengine.
Kama lipi mwalimu?
Mwenzangu mimi hata sipendagi kuongea mambo ya watu. Na hasa walimu wenzangu. Ila nasikia eti mwalimu wetu hajatoa notes kwa wanafunzi wake mwaka mzima. Yeye anaendesha kwa majadiliano na mijadala tu, kama vile anafundisha chuo.
Ni sawa, kwani kuna ubaya gani? Kila mtu ana mbinu zake za ufundishaji.
Sawa, lakini mimi bwana siwezi kusubiri mpaka hayo majibu. Mimi nitakachofanya ni kuhakikisha wanafunzi wangu wanaandika notes ubaoni tu.
Haya, angalia wasije wakakutia aibu lakini.
Hii tangazo la nini? Eh? Kiwanja hiki hakiuzwi wala kukodishwa, marufuku kwa mtu yoyote kujenga hapa mpaka itakapoamri, vinginevyo kutoka kwa
Safi sana. Unajua babangu ametoa hii story ya kiwanja kwenye TV, ndio maana amefanya hivi.
Lakini Baraka, mimi naona ishi bado mbichi kabisa.
Una maana gani?
Angalia mstari wa pili unavyosema. Ni hivi, kama kutakuwa na maelezo mengine kutoka wizarani, tunarudi kule kule tulikoanza.
Du, hiyo kazi kweli.
Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa kweli Baraka?
Tuendelee mazoezi yetu bwana.
Ninachotaka kutoka kwenu, sitaki mtu akokote mpira zaidi ya mara moja. One touch. Ndio zoezi letu la leo. Sawa?
Sawa.
Sofia, Neema, Neema, Eliza, one touch. Good.
Mwalimu atatuua kwa mazoezi makali leo.
Kaza moyo Sophie, nataka tuwe na pumzi. Na mpira unahitaji pumzi. Tuna kaida ya kuishiwa pumzi kipindi cha pili kwa sababu tunakuwa tumeshachoka.
Sofia, vipi mkono?
Nitakuwa poa muda si mrefu, ila nimechoka kidogo leo.
Pole sana. Unaweza kurudi uwanjani, lakini jitahidi ufanye kile unachoweza kufanya.
Jamani, binti yangu mpuuzi sana, yaani hataki kabisa kuitwa mkongwe. Bora ningepata mtoto wa kiume, naamini singekuwa mjinga kiasi hicho.
Chibangu, ile ni damu yako. Huyo mtoto wa kike ndiye Mungu aliyekubariki, si ndio jamani? Hey.
Huwezi kujua jinsi gani inavyokuwa mtu unapopoteza utaifa na utambulisho wako.
Sikiliza Chibangu, Nyinyi tatizo lenu mnapenda sana vita, ndio maana mpaka mnapoteza utaifa wenu. Sisi hapa wote ni Watanzania, hatuulizani wewe ni wa kutoka wapi au ni wa kabila gani.
Hapana, mimi najivunia kabisa kuwa mtu kutoka Bukavu, ni nchi yangu. Tena nachukia sana watu wanaokana walikotoka. Nyumbani ni nyumbani.
Unajua nini? Nishaanza kuamini jamaa kweli ni mlevi.
Sasa naona tubadilishe mada. Kalalu, hela zangu ziko wapi nilizokuja kudai pale shuleni? Ziko wapi hela zangu? Utanipa?
Lakini Chibangu, si nilishakwambia nitakupa.
Ah,
Wewe mwenyewe unajua mishahara yetu inachelewa kutoka. Labda tusubiri muda si mrefu itatoka, nitakupa hela yako.
hii mara nne sasa, mara nne Kalalu, maneno yako ni yale yale, unarudia yale yale. Ah, unapenda pombe za bure.
Sikia, mimi naona wanataka kuniletea utani kabisa, wanataka kuleta utani. Ni kina nani wameweka ile tangazo pale eh? Limesababisha mpaka watu wangu mimi wasimame ujenzi. Hivi unajua kiasi gani cha pesa tumeweka pale?
Mr. Longa, nilishakwambia tulia, usio na wasiwasi. Swala lako linashughulikiwa. Kuna taratibu fulani tunazikamilisha sasa hivi, hapo mwanzo hatukuzifanya.
Kaa ukijua nilikuamini sana, nilikuamini sana, na kaa ukijua sisi tumechukua mkopo. Kuna wawekezaji wakubwa kabisa pale wako pale katika mradi huu, na mwisho wa siku wanataka faida yao haraka. Sisi tunatoa wapi hiyo faida? Tulikupatia kiasi kikubwa sana cha pesa rafiki yangu, tunategemea kitu kutoka kwako. Hebu subiri, usiondoke kwanza, nisubiri.
Ehe, Upendo. Umeongea na mjomba wako kuhusu ile swala nilokuambia?
Atashangaa kwa nini ghafla tu nimevutiwa na swala la uwanja. Alafu mimi nahisi kwamba atahisi kuna kitu.
Unajua Upendo, wewe ni msichana makini sana. Mm? Najua utajua jinsi gani ya kuongea naye. Mm? Ndio. Upendo, unajua ni mzuri sana. Wewe Mungu alikuumba siku nzuri sana. Mtoto mzuri sana.
Asante Longa.
Unajua mtoto mzuri kama wewe unahitaji vitu vizuri. Na siku zote sintosita kukununulia vitu vizuri sababu wewe ni msaada kwangu. Mm?
Longa jamani, hii imezidi sasa, Mungu wangu. Asante.
Pendo, niko tayari kukufanyia chochote kile na wakati wowote ule. Mm? Si ndio? Unaweza kwenda kuongea na mjomba wako. Ongea naye vizuri. Waweza kwenda sasa. Nakutakia siku njema ya shule kesho.
Asante.
Napenda sana.
Halo? Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu mpenzi. Hali gani?
Niko poa tu baba, niko najisomea, tunakaribia kufanya mock.
Safi sana. Najua nilitaka kusikia sauti yako tu my dear. Nimekumisi sana.
Hata mimi baba.
Sawa mama, endelea kujisomea. Nitakuja kuwatembelea muda sio mrefu. Na nina zawadi zako. Naomba kuwa mtoto mzuri, alafu soma kwa bidii na malengo, sawa?
Sawa baba, siwezi kusubiri.
Sawa mama, nakupenda sana.
Nakupenda pia baba, usiku mwema.